Uwekezaji katika unyunyizaji maji endelevu utasaidia kukabiliana na tatizo la chakula nchini. Kulingana na Rais William Ruto, serikali imeupa kipaumbele ujenzi wa upanuzi wa mabwawa ili kuendeleza upya kilimo ili kuimarisha uzalishaji wa chakula kwa nia na kupunguza hali ya kutegemea zaidi kwa kilimo kinachoendelezwa kwa mvua. Ruto alizungumza huko Fulugani, kaunti ya Kwale, wakati uwekezaji msingi wa ujenzi wa bwawa la Mwache ukitarajiwa kukamilika mwezi wa Agosti mwaka 2026. Mradi huo wa shilingi bilioni 18 utatoa maji ya kunyunyiza mashamba kwa angalau ekari 7,000 za ardhi huko Kwale na kuzalisha chakula cha thamani ya shilingi bilioni 1.3 kwa mwaka. Rais Ruto alisema bwawa hilo litatoa zaidi ya lita milioni 230 za maji kwa siku kwa unyunyizaji mashambani na matumizi ya nyumbani.
14 billion shillings ya dam, another 4 billion shillings ya compensation ya mashamba ama mali ya wananchi. Nataka niwahakikishie ya kwamba mimi kama mama nitahakikisha kila mtu ambaye ametupea mahali yake ndio tujenge mradi atapata haki yake vile vile na vile iko bila kuguza hata kidogo.
I want a forward planning process between the county and our ministry so that that irrigation component is actualized and we can be able to stabilize the food situation in Kwale County, kwa sababu bado tuko na matatizo mengi ya mambo ya chakula katika kaunti hii yetu ya Kwale. Na mimi nitaifuatilia tuhakikisha kwamba hiyo maji inatumika jinsi vile tumeipangia.